Hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha gavana wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, ndio uweze kuhutubu hapa.
Mheshimiwa Rais wetu tunayependa sana na naibu wako Rigathi Gachagua na viongozi wote, wakulima wote, hamjambo. Mugeni, napenda kuchukua hii nafasi Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana na watu wanauliza what is happening in Meru, mbona tunatembelewa namna hii? Tumefurahia uongozi wako na sisi tunaona unafanya kazi mzuri pamoja na naibu wako. It is the other day tulikuwa na conference kubwa ya coffee na tunajua ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo umetupangia. Tukakuwa na ingine Tharaka Nithi ya kumaliza pombe, na asubuhi leo na hatujapata walevi wowote ambao wamelalalala hivi kwa sababu ya ile kongamano tuliweka Tharaka Nithi. Mheshimiwa Rais, napenda kusema asante sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umetufanyia maajabu. The other time we were with you Ntumburi, ulitupromise na umetimiza yote. Kitu ya kwanza tulikuomba ututengenezee hospitali yetu level 5 ifike ipate pesa. Umetumana 500 million iko barabarani, tunakushukuru Rais. Tukakuomba kidogo tu ya Nyambene Hospital, tulikuomba 50 million. Sasa iko kwa process 500 million ambayo tumetumana kwetu. Mheshimiwa Rais, tukakuomba mambo ya damu. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu niliangalia kwa gazeti nikaona already ya Tharaka Nithi imekuwa advertised, ya Isiolo imekuwa advertised, ya Laikipia imekuwa advertised. Yetu tu ndio sijaona hapo, lakini najua hata hiyo itakuwa advertised, damu yetu ambayo ama si moja ama si mbili. Nilikuomba mambo ya Kinoru Stadium. Na the following day PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kinoru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Mheshimiwa Rais, sitaki kusema yote maana najua tumekuwa na mikutano mingi na tutaongea. Nikubali tu MCAs kwa sababu ulileta amani. Wewe ndio ulituunganisha, ukaokolea huyu mama. Wasimame waonekane kwa sababu wako hapa. Hii inaitwa full house yote. 69 out of 69 iko hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ile kazi ulifanya ya kusema ya kwamba tu na kama si hii amani pengine tunakuvulia kofia, tunasema Mungu akubariki sana Mheshimiwa wetu Rais. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, mimi kama mkulima 001 wa maziwa napenda tu kuleta shida moja ama hoja moja. Animal ama feed zetu, chakula cha mifugo. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Nao wakulima kupitia mkubwa wao ambao ni Gitonga wametembea kwa ofisi yangu, wameniomba pesa watengeneze factory yao. Sababu gani? Tunaletewa chakula ambacho ni substandard. Ng'ombe zetu tukipatia tunakamua lita 5, lita 2 tunapoteza. Lakini tukiwa na factory yetu tujitengeneze feed sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, tutaanza kuexport maziwa yetu kama wakulima wa Meru. Kwa hivyo mimi nakuomba tu, maana wamenitembelea wakaniomba pesa ya kujenga hiyo factory sina, na sisi tumesota pande hii. Tusaidie, utupatie pesa tujenge factory, na sisi maisha yetu itakuwa sawa, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kama mama kiongozi, kwa sababu niko na mambo mengi na sitataja, niko na listi kiasi, barabara, maji, nini, naomba kitu moja tu kwa kunyenyekea. Ulitushikanisha pamoja. Nipe date State House na wao wangwana, viongozi wote wa hapa. Tupatie date pamoja na senator, tupatie date pamoja na MPs, nipatie date pamoja na woman representative, nipatie date na MCAs wangu wote, tukuje Ikulu tukupatie mashida yetu yote tukiwa pamoja na yeye. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Tembea Meru mara 20, mara 50, mmekaribishwa sana. God bless you mightily.